Azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika ukurasa wetu huu nambari 78. Hizi hadithi za chini hapa tushazisoma. Kwa wale wenye vitabu, hadithi hiyo ya chini inayofuata inafanana na hadithi ya juu, kwa hiyo haina haja ya kuisoma. Tunaingia katika ukurasa wa 79 hapa inasema faidatun suratu Yasin, faida za kusoma suratu Yasin. Hizi hadithi za nyuma hapa zinafanana, kwa sitaweza kuzisoma kwa wale wenye vitabu. Ukurasa wa 79 anasema faidatu suratu Yasin, faida za suratu Yasin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala qaraa Taha wa Yasin qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alisoma suratu Taha na akasoma suratu Yasin kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Bi alf aman, alisoma sura hii kwa muda wa miaka 1000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba mbingu na ardhi alisoma huko mbinguni kwa muda wa miaka 1000 suratu Taha na suratu Yasin. Mtume akasema falamma sami'atil malaikatul Qur'ani, wakati malaika walipoisikia Qur'ani hii inasomwa na Allah, qalat, malaika wakasema tuba li ummati yunzilu hadha alaiha, umefaulu umma ambao umeteremshwa sura hii Yasini na suratu Taha. Malaika wanasema tuba li ummati yunzila hadha alaiha, umma umefaulu, umma ambao ndani yake umeteremshwa suratu Taha na suratu Yasin. Wakasema malaika watuba li ajwafi tahmilu hadha, na umefaulu moyo ambao umehifadhi sura hizi mbili. Umefaulu moyo ambao umehifadhi, watuba li ajwafin tahmilu hadha, na umefaulu moyo ambao umehifadhi suratu Taha na ukahifadhi suratu Yasin. Sura hizi mbili ukihifadhi, basi moyo wako umefaulu. Malaika akasema watuba li alsinatin tatakallama bihadha, na umefaulu ulimi ambao umetamka sura hizi mbili, suratu Yasin na suratu Taha. Ukizihifadhi au ukizisoma, basi wewe utakuwa umefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zihifadhi sura hizi mbili, pendelea kuzisoma hata kama hujahifadhi, zisome sura hizi mbili, siku ya Kiyama utakuja kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maneno ya malaika Jibril na ndiyo maneno ya malaika wote mbinguni walivyosikiliza Qur'ani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tujalie kheri, tuwe ni wenye kuzisoma hizi sura mbili kila siku tunapoamka au wakati wa mchana au wakati wa usiku, ili tupate kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Tukutane tena katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.